Aina tano ya uongo unaotumiwa na wanawake waliozaliwa katika familia ya kifukara kwa ajili ya kujinufaisha au kwa ajili ya kupata maslahi yao binafsi. Ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba wanawake waliozaliwa katika familia ya kifukara 100% huwa ni waongo. Kwa hiyo kuna aina tano ya uongo ambao huwa wanautumia kwa ajili ya kujinufaisha au kwa ajili ya kupata maslahi fulani kutokana na uongo ambao nitaweza kuutaja. Aina ya kwanza ya uongo ni aina ya uongo wa kudanganya mwanaume au kumdanganya mwanaume ya kuwa ana mimba. Kuna wanawake ambao wanaweza kaa kwenye mahusiano au wameolewa wakawa wanajua tabia ya mwanaume aliye naye au walionao ya kuwa kwamba akitoa taarifa kwamba ana mimba basi ataweza kupata maslahi fulani. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya uongo ambao huwa wanatumiwa na wanawake wengi waliozaliwa katika familia ya kifukara kwa ajili ya kujipatia maslahi fulani kutoka kwa wanaume. Na pia aina ya pili ni aina ya uongo wa kudanganya ya kuwa hayupo kwenye mahusiano. Kuna wanawake ambao huwa wanadanganya wanaume wenye pesa au wenye maslahi fulani kutokana na jinsi ambavyo wanamuona, kumdanganya mwanaume ya kuwa hayupo kwenye mahusiano ili hali yupo katika mahusiano. Na pia aina ya tatu ya uongo ni aina ya uongo kudanganya kwamba hajaolewa. Kuna wanawake wanadanganya kuwa hajaolewa kwa sababu ya kutaka kupata maslahi fulani kutoka kwa mwanaume anayemtongoza. Na pia aina nyingine ya nne ya uongo ni aina ya uongo ya kudanganya kuwa hajawahi kufanya mapenzi. Hii pia ni mojawapo ya uongo ambao wanawake hutamani kuweza kuolewa au hutamani kuonekana kwamba kwa huyo mwanaume ni mtu ambaye anajiheshimu. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya uongo ambao wanawake fulani huutumia kwa ajili ya kupata maslahi fulani, aidha kuolewa, aidha kuonekana ni yani kuonekana kwamba anajiheshimu. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya uongo ambao wanawake wengi hutumia. Na pia aina nyingine ya uongo ambao wanawake hutumia ni aina ya uongo wa kudanganya kwamba hajawahi kununuliwa na mwanaume. Hii ni mojawapo ya uongo ambao wanawake wengi hutumia, ili hali 100% wanawake waliozaliwa katika familia ya kifukara walishawahi kununuliwa, haijalishi kwenye mahusiano, haijalishi katika ndoa. Kununuliwa kwa mwanamke aliyezaliwa katika familia ya kifukara ni kumkubalia mwanaume kwa sababu ana maslahi ya pesa au kwa sababu anahudumia. Hii 100% wanawake waliozaliwa katika familia ya kifukara wamenunuliwa, lakini huwa wanatumia uongo wa kudanganya kwamba hawajawahi kununuliwa kwa sababu ya ajili ya kupata maslahi fulani au kupata manufaa fulani kutoka kwa mwanaume ambaye anamuuliza. Lakini pia nikukumbushe kwamba hakikisha unapata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuweza kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Kitabu ambacho kinauza shilingi 15,000, lakini unaweza kukipata kwa shilingi 10,000 kwa njia ya